Utamaduni wa kusoma hauwezi kujengwa kwa kitabu cha hisabati. Yaani usikuta mtoto anapenda kusoma kwa sababu akikaa library anasoma kitabu cha hisabati, hawezi. Utamaduni wa kusoma unajengwa kwa vitabu vya hadithi, storybooks. Mtoto anakaa pale anasoma, Ngoswe kipenzi cha utotoni, nini kinaitwa kile? Ngoswe kipenzi cha utotoni. Kitabu cha sijui nini? Cha uzembe. Basi sasa akikaa pale akikisoma kile, wewe ndio Ngoswe akafanya hivi. Mwalimu anaenda anakwambia muda umeisha, kesho. Yaani kesho ule mtoto atasubiri na macho saa ngapi? Niingie maktaba nikasome kile kitabu tena. Akikimaliza ata develop interest. Nitafute na kingine. Atasoma cha Kiswahili, atasoma cha Kiingereza. Kwa hiyo baada ya muda akishakuwa na huo utamaduni wa kupenda kusoma, ndipo ataanza kutafuta sana vitabu makubwa complex. Kwa sababu tayari yeye kwake kusoma yani ni hobby, yani anapenda. Kwa hiyo anakaa maktaba, anasoma. Kwa hiyo tuna vitabu vingine vingi, masuala ya uongozi, masuala ya technology, masuala ya sayansi, masuala ya books, story books, vitabu vya hadithi, watu successful wamefanya nini. Vyote hivyo ni kuwezesha mwanafunzi akiingia maktaba awe na choice kubwa, asome vile vitabu ambavyo vinamsaidia katika masomo, lakini anapotaka kurefresh au kupumzisha akili au kujiburudisha, asome vitabu vingine ambavyo sio vya kiada. Ndio hapo tunapoanza kujenga utamaduni wa kusoma. Kwa hiyo maktaba zetu tutaweka vitabu hivyo vya aina tofauti tofauti ili kuwajengea pia wanafunzi huo utamaduni wa kusoma.